Diamond Platnumz ameweza kufanya tangazo ambapo tunaona kwenye ile tangazo ameonekana akiwa katika mavazi fulani akiwa kwenye kiti. Kuna mrembo pale ambapo tunaelezwa kwamba huyo mrembo bado hajajulikana ni mrembo wa aina gani. Sasa inaelezwa kwamba Diamond Platnumz huyu mwanadada pengine wana mahusiano. Hii inaelezwa kwamba Zuchu yani kitu alichokiona kinaweza au kitu ambacho kimeonekana pengine kinaweza kikamfanya Zuchu kujisikia vibaya, ambapo watasema kwani huyu dada ni nani? Kuna dada ambaye anaonekana yuko pembeni, nadhani hapa ni tangazo au sio? Ni tangazo ambalo kuna moja ama nyingine Diamond alikuwa analifanya, lakini sasa kuna shabiki mmoja jina lake Kapuni, ambapo tunaona akasema kwani huyu dada ni nani? Ila shoga yangu anamuona dada Zuu, njoo umuone bwana wako, au sio? Njoo umuone bwana wako Diamond Platnumz. Sasa Bruce Africa akasema kwamba I love you, acha upuuzi na wewe, ina maana akiwa na Zuchu ndio asiongee na wanawake. Sasa sisi unaona kabisa hapo wanashuti tangazo la Airtel, au sio? Anasema ni Zoom mchonganishi wa ndoa za watu. Haya, mwingine those African boy shoes, anasema African boy brand, maana yake amevaa brandi za African boy. Huyu ni Juxi. Mwingine mtu asifanye matangazo sasa nimelia sana. Bwana gani huyu analamba lamba lips ulimi nje nje kama mbwa kaona seafood. Mwingine sema kwamba mwenzenu anafanya tangazo. Wewe Mondi alifanya kazi na mwanamke hapo atakuwa mpenzi wake, imwache ujinga. Kwa maana yake kwamba sio kila mwanamke anayefanya kazi na Diamond pengine wanaweza wakawa na mahusiano, hapana. Mwingine akasema huyu sio Mondi. Mwingine akasema mje ni wapi? Anyway, kizuri kula na wenzio ndio mpango wa sasa, au sio kwamba kizuri kula na nduguyo. Mwingine akasema kiki tu Zuchu kashajizoelea, kwanza yeye mwenyewe maisha hayo anaona kama ndoto. Mwingine akasema kwamba wanatengeneza tangazo na wala hakuna kingine ambacho kinaendelea, au sio? Mwingine akaja hapa akasema hiyo timba bro, African boy huyu ndio Zuma Udaku. Uone anafanya advert ya Air Tanzania. Why do you hate Zuchu so much? Anyway, boy tunaye tunatamba naye red card shilingi 10 mama. Maana ni kwamba anafanya tangazo na wala hamna lolote linaloendelea. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Lakini unipe maoni yako kuhusiana na hili tangazo la Diamond. Je, unahisi ni tangazo au Diamond pale kuna kitu anafanya tofauti?